Taarifa ambayo tumekuandalia kwamba askofu wa kanisa la Kianglikana Dayosisi ya Eldoret Christopher Ruto ameomba serikali kuwahusisha wenyeji katika harakati za kurejesha amani kwenye maeneo ya North Rift kunakokabiliwa na wizi wa mifugo. Askofu Ruto amesema kwamba kushirikishwa kwa wakazi na washikadau wengine bila kutumia silaha huenda ukafanikiwa pakubwa kurejesha utulivu. Anasema hali hiyo itatoa fursa ya kueleza zaidi matatizo yanayowakumba wakazi wa maeneo hayo na hivyo basi kuwa rahisi kuwakabili majangili wanaotatiza amani. Alikuwa akizungumza katika kanisa la ACK St Matthews mjini Eldoret.
Safety and peace, a lasting peace, involving the local people, including also the government. Let there be a lasting engagement. How best can we tackle that problem and make that place a haven of peace, not violence, not guns, and not other tools of destruction? We have the problem of also landslides, particularly in the lower areas where our rivers flow to. We pray that there be a lasting also kind of engagement, but let us also not encroach in these areas. Let us also not build in these areas. And let there be an enforcement that is truly lasting. A law that is always is there. Not that there are no laws. Let their laws be protected and enforced so that our rivers in every direction will flow peacefully without destroying anything until its final course in the lakes or in the oceans.
Naam, katika taarifa njema mtazamaji ni kwamba ishara